Sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina naitwa Kasim Simiyu Werunga, mkaaji wa tauni ya Bungoma, msimamizi wa dini ya Uislamu katika kaunti ya Bungoma kama mwenyekiti. Hapa kongamano hili limetuleta pamoja baada ya kuona mapungufu katika utendakazi na ya viongozi wetu ambao tuliteua na wenye pengine wamejitokeza kuteuliwa. Kuna fujo hapa na pale. Sasa sisi kama viongozi wa dini na mimi haswa kwa niaba ya Waislamu, tungependa wananchi wa Bungoma taimu hii wajikaze, kama ni njaa ambayo wamekuwa nayo, at least wajikaze mikanda na waweze kuona viongozi ambao watakuwa viongozi wa kuleta mabadiliko mema katika hii kaunti yetu ya Bungoma. Sisi kama dini, ufisadi ni jambo ambalo hatulipendekezi kuwa katika viongozi wetu. Dini inatukataza kuchagua viongozi wenye hali isiyokubalika, na haswa inahitaji viongozi wenye kumcha Allah Mwenyezi Mungu na kutenda mambo ya haki na ya kiwazi. Mimi nimekuwepo kama vile mwenzangu amesema, tangu nyakati za mapinduzi ya kutoa chama kimoja tukaleta vyama vingi, na tulitarajia sana kwamba viongozi ambao watachukua nafasi baada ya KANU kushindwa watakuwa wenye kutekeleza haki kama chama cha Ford Kenya ambayo kilitokana na Ford ya kwanza. Maanake ilikuwa tunatafuta forum ambayo haki na ukweli iwe ndio inaongoza uongozi wa Kenya. Lakini nafikiri walivyoingia katika uongozi kuna kitu kimeingia polepole mpaka hivi sasa tunaona kwamba uongozi umetoka katika njia ya Mwenyezi Mungu, na sasa sisi hapa tumekusanyika na tungependa kuomba viongozi wenyewe wanataka kuchaguliwa na sisi ambao tutawachagua tuangalie, tuweke Mungu mbele ili uchaguzi ufanyike kwa uzuri. Wale ambao tutafahamu kwamba wamefanya ufisadi, msimamo wetu ni kwamba raia wasiwachague. Kwa shauri, tukichagua watu wafisadi tutaendelea kulia kama vile tunavyolia sasa hivi. Maendeleo hayatakuwa maendeleo ya sawa. Kuna mipango mingi ambayo imefanyika na uongozi ulioko na uliokuwepo, lakini Bungoma imebaki ile ile Bungoma ambayo tulikuwa chini ya kihimla, na mpaka sasa tulipata ile uhuru wa wasemi. Hata wale wenye kusema haki pia wanaandamwa. Wakati mingi yenye tumeshuhudia si ya kuridhisha, na nafikiri hii mwito na itupa kwa viongozi ambao wako wajue kwamba sisi kama raia tumeweza kuona ubadhirifu wao, yaani uzamishaji wa miradi na kuzamisha pesa ambazo zingesaidia Wakenya wa Bungoma, yaani hazijafanya kazi vile tulivyotarajia, na tunaomba watakaochaguliwa, na hapa hapa ndio naomba Wakenya wa Bungoma this time round tufanye uchaguzi wenye yani yenye haki, isiwe tumbo, tuwe tunaangalia mtu maadili yake ndio tumchague. Asante.